Hello. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Leo nataka tujifunze japo kwa ufupi sana kuhusiana na tanzi ambayo imetufunga wengi kwa kutokujua hasa ukweli kuhusiana na tunda ambalo Adamu na Hawa walikula. Lipi tunda ambalo Adamu na Hawa walikula? Cha kwanza kabisa tutakachojifunza ni lipi hasa kusudi la Mungu kwa wanadamu baada ya kuwaumba, na pia ni nani aliyepewa amri ya kuto kula tunda, na pia ni aina gani ya tunda ambalo Adamu na Hawa walikula. Nataka tujifunze kwa ufupi tu kupitia kitabu cha Mwanzo ambacho tutakipitia, na ninaamini kupitia kitabu hiki na kupitia clip hii, ninaamini kuna kitu ambacho kitajengeka kwako kwa upya kabisa. Sasa twende pamoja. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu lilikuwa ni lipi? Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28 inasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa ninyi kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Biblia inatuambia Adam juu ya habari ya Adam na Hawa, jinsi Mungu alivyowaumba, na tunaweza kuona kwamba kusudi la Mungu kwanza la kumuumba mwanadamu lilikuwa ni kuzaa na kuongezeka. Haya, tunaenda katika pointi ya pili. Pointi ya pili anasema mkatawale, kwamba ninamuumba mwanadamu lakini akawe mtawala, akatawale vitu vyote, yaani vitu vyote, maana yake hakuna kitakachobakia ambacho hakitatawaliwa na mwanadamu. Hivyo basi Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba ili wazaane, na pia alimuumba ili awe mtawala. Na baada ya kumuumba awe mtawala, anataja baadhi ya vitu ambavyo atavitawala. Anasema samaki wote wa baharini, mwanadamu atakuwa mtawala. Wanyama wote wa mwituni, mwanadamu ndiye atakayekuwa mtawala. Ndege wote wa angani, mwanadamu ndiye atakayekuwa mtawala. Viumbe vyote vitambaavyo, mwanadamu ndiye atakayekuwa mtawala. Unaona sifa ambayo Mungu ametupa, tutawale vitu vyote. Sasa baada ya hapo, kumbuka kwamba baada ya uumbaji wake akaweka hiyo. Sasa tunaweza kuona baada ya kuiweka hiyo nini kilifuata? Kilichofuata baada ya kuumbwa mtu anaitwa Adamu. Kumbuka kwamba Adamu ndiye aliyekuwa mwanadamu wa kwanza kuumbwa kabla ya mwenzake au wa ubavu wake Hawa hajaumbwa. Ina maana Adamu aliishi peke yake. Adamu alikaa peke yake. Adamu alikuwa na upweke kwa sababu hakuwa na mwenzie wa kubadilishana naye mawazo. Sasa Mungu akamwambia Adamu, narudia tena, Mungu akamwambia Adamu au akamwagiza Adamu akiwa peke yake. Naomba uikumbuke hii, akiwa peke yake kabla mwanamke Hawa ajaja, kabla ya Hawa ajaumbwa, Adamu aliambiwa na Mungu peke yake maneno haya. Hem, sikiliza Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Mungu anamwambia Hawa ajaumbwa, anasema hivi: Bwana akamwagiza huyo mtu, sio Bwana akaagiza hao watu, no, anasema akamwagiza huyo mtu peke yake, peke yake. Anasema Bwana akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti, matunda ya kila mti, narudia tena, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Unaruhusiwa kula matunda ya kila mti uliopo katika bustani. Anaendelea kusema, anasema hivi, lakini ukisikia huyu ni mzuri lakini ujue kuna kasoro. Ukisikia yule ana tabia nzuri lakini ujue kuna kasoro. Ukisikia lakini ujue ni semi ya kasoro.
Naamani alikuwa ni jemedali wa vita, lakini alikuwa na ukoma. Kwa ukisikia lakini, ujue kuna kitu tofauti. Biblia inasema matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Maana, yani baada ya wewe kula, ndio anasema maana, baada, maana siku utakapokula matunda ya mti huo, baada ya kula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakapokula matunda ya mti lazima utakufa. Inasema utakufa hakika. Haya maneno aliambiwa Adamu peke yake. Emsema peke yake. Yes, Adamu peke yake. Na baada ya kuambiwa Adamu peke yake, Adamu aliyaweka moyoni mwake, yakaendelea kuishi maishani mwake. Hilo sasa lazima unielewe. Wakati huu Mungu anampa maagizo Adamu, kumbuka Hawa akuwepo. Sasa tuendelee ili tupate picha. Kumbuka sasa, baada ya mwanamke kuumbwa, baada ya mwanamke kutolewa katika ubavu wa Adamu, baada ya Mungu kumuona mwanaume ana upweke sana wa ajabu. Maana Mungu alimpa kazi moja kubwa sana Adamu. Pamoja na kwamba Mungu alimpandia bustani nzuri, alimwandalia bustani nzuri, akamkabidhi, akamwambia uilime, lakini Adamu alikuwa peke yake na alikuwa katika upweke mkubwa sana. Mungu akamwonea huruma, akasema ngoja nimtengenezee mtu wa kufanana naye ambaye atakuwa ni ubavu wake. Na kwa sababu ubavu huu ulitoka kwa mwanaume, yeye akaitwa mwanamke. Basi Mungu akamfanya mwanamke kupitia katika ubavu wa Adamu. Na Adamu alipomwona mwanamke akasema, hakika huyu ni mbavu katika mbavu zangu, ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Ataitwa nani? Mwanamke. Basi sasa tunaendelea kujifunza kwamba baada sasa ya wanadamu hawa kuanza kuishi, Biblia inasema kwamba nyoka huyu tunayemshawishi Hawa, kama unavyoelewa maandiko yalivyoandikwa katika Mwanzo sura ya 3, akamshawishi Hawa. Kumbuka aliyeshawishiwa ni Hawa, yule ambaye hakupewa sheria. Yaani sheria hakupewa, alikuwa hayupo wakati sheria inatoka. Huyu ndiye aliyeshawishiwa na yule Ibilisi, akaambiwa tule matunda. Matunda haya ukila hayana madhara. Haya matunda ukila, cha kwanza kabisa kumbuka, utakuwa kama Mungu. Tena kwanza hautakufa. Pili, utakuwa kama Mungu ukijua baya na jema. Mimi naweza nikaongea pointi hapa, kila mtu anaweza akanishangaa, lakini uhalisia ndio huo kwamba shetani alichowaambia, aliwaambia uongo, lakini aliwaambia ukweli tena. Sikiliza, shetani ana akili sana ya kudanganya mwanadamu. Shetani ni mwelevu sana. Shetani anajua kucheza na mind ya mwanadamu. Katika uongo aliousema, aliweka na ukweli. Sikiliza uongo aliousema, alafu akaweka na ukweli. Sikiliza. Biblia inasema pale Mwanzo, nimekwambia 2:25 inasema hivi, nao walikuwa uchi, sawa, wote wawili, Adamu na mkewe, sawa, na hakuna hata mmoja wapo aliyemuonea haya mwenzake. Maana yake ufahamu wao ulikuwa umefungwa, hawajijui kama wako uchi. Yani ule ufahamu wa wao kuwa uchi hawakuwa nao. Sasa angalia shetani alivyo na akili ya kucheza na mwanadamu. Shetani alipomfuata Hawa, akijua kabisa siye aliyepewa sheria ya matunda. Yamkini Hawa aliambiwa sheria hiyo na Adamu mwenyewe kwamba Mungu amesema hivi, sijui, lakini hakupewa sheria na Mungu. Biblia inathibitisha aliyepewa sheria na Mungu alikuwa ni mwanamume. Sasa Adamu akiwa hayupo, amejitenga mbali na Hawa, yamkini labda alikuwa bustanini kule anaendelea na kilimo chake, au alikuwa mahali whatever alipokuwa. Lakini pointi yangu iko hivi, nyoka ambaye ni Ibilisi akaenda kwa uelevu kwa Hawa akamuuliza ati tena anasema ati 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 ati. Kama mtu kanaouliza ati, ujue huyu ni kuna kitu anajua, lakini anataka Mimi nimweleweshe vizuri kwamba yani kuna kitu anakijua lakini anataka mimi nimuelezee kama ninakijua vizuri. Ati shetani akaenda akamwambia ati Bwana amesemaje? Tena akamwambia hivi ndivyo Bwana alivyosema, eti msile matunda ya miti yote ya bustani. Wakati anaona Adamu na Hawa wanakulaga matunda, alafu yeye anaenda ati eti Bwana, emsikia anavyosema, anasema hivi ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ndio maana nimekwambia mtu akija kwako akisema ati umesikia nani anasema, ujue huyu mtu anajua, lakini anataka ajue kama na wewe unajua. Yani ndio maana nimekwambia mtu akija kwako akisema ati umesikia nani anasema, ujue huyu mtu anajua, lakini anataka ajue kama na wewe unajua. Yani amekutega kwa mtego wa ati. Sio kama umeelewa. Amekutega kwa mtego wa nini? Ati. Na wewe sasa ukijikoki, hapo ndipo anapokumaliza. Basi na yeye akajikoki. Akamwambia hivi, matunda ya miti yote ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Tusiale wala tusiaguse, tusije tukafa. Akasema hakika hautakufa, bali utakuwa kama Mungu ukijua mema na mabaya. Angalia sasa, akamwambia pointi ya kwanza, hakika hamtakufa. Ni kweli alisema uongo, hakika mtakufa, lakini alisema ukweli kwamba tutajua mema na mabaya. Na kweli baada ya kula tunda tulijua hili ni jema, hili ni baya. Lakini kabla hatujala tunda hatukuwa tukijua hili ni jema wala hili baya. Maana hata sisi tuliishi sawasawa na jinsi walivyoishi viumbe wengine. Sijui kama naeleweka hapa. Ndio maana pale juu tumesoma kwamba Adamu na Hawa walikuwa uchi, lakini hakuna mtu aliyemwonea haya mwenzie. Lakini baada ya kula lile tunda, macho yao yalipofumbuka, wakajua mema, wakajua mabaya, ndipo dhambi yao ilipokaa na ndipo mauti walipoitengeneza. Yaani Adamu na Hawa ndio waliotengeneza mauti. Mauti haikuwepo, lakini waliicreate wao, ikaja. Sasa hapa kuna kitu gani? Hawa sheria haikumuhusu kwa sababu hakupewa yeye sheria. Ndio maana hakufunguka macho, hakujua baya na jema, hakufa baada ya kula kwa sababu hakupewa sheria. Sasa angalia Hawa baada ya kula tunda, alipoona kwamba yeye yuko comfortable, wala hakuna mabadiliko yoyote yaliyotokea kwake, akaenda kumpelekea Adamu mume wake. Sasa mume alipokula lile tunda, kuanzia hapo dakika hiyo hiyo, wasaa huo huo, Biblia inasema macho yao yakafunguka. Ghafla tu kila kitu kikabadilika. Hawa anamuona Adamu katika mabadiliko. Ghafla tu Adamu anamuona Hawa katika mabadiliko. Wote wakakimbia na kwenda kujificha, kwa sababu aliyepewa sheria amekwisha kuivunja sheria, na sheria inaanza kutenda kazi papo hapo. Mauti ikatengenezwa. Kwa hiyo yoyote yule anayekudanganya kwamba Adamu na Hawa fanya mapenzi, mwambie hivi, Adamu na Hawa waliruhusiwa kabisa kufanya mapenzi ili waendeleze uzao, ili wazaane. Hiyo ni moja kati ya mpango wa Mungu uliokuwepo. Adamu na Hawa walikula tunda kama tunda la ujuzi wa baya na jema. Adamu na Hawa walikula tunda, na katika miti iliyokuwa imepandwa katika bustani ile, nataka nikupe pointi kubwa sana hapa chini ambayo nadhani ukielewa ndipo utakapogundua kwamba mstari wa 5 katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 Biblia inasema hivi: kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Shetani ameongea uongo na shetani akaongea ukweli kwa wakati huo. Kweli watakapokula tunda watafumbuliwa macho, lakini ni uongo kwamba hawatakufa. Watafumbuliwa macho na kweli watakufa. Shetani siku zote anakudanganya na vitu vya ukweli na vitu vya uongo. Anakutengenezea mazingira ya uongo, alafu anakupa mazingira ya kweli. Kwa hiyo unaiangalia ile kweli, unaitamani, lakini ndani ya ile kweli upo uongo ambao unakaribisha mauti. Ndiyo system ya shetani katika uongozi wake. Sasa sikiliza Bwana Mungu alisema hivi. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Ni kweli Shetani alisema ukweli, lakini alitudanganya kwamba hatutakufa. Akala, akasema hivi, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda. Yaani kuna matunda mengine, kuna matunda ya kujua mema na mabaya, kuna matunda mengine tena yenyewe yanaitwa matunda ya mti wa uzima. Biblia inasema akatoa matunda ya mti wa uzima, akala, akaishi milele. Sasa kuna matunda ya uzima, ya mti wa uzima, ambayo ukila yale matunda unaishi milele. Ina maana Adamu angekimbia mara moja, akakimbilia kwenda kuangua yale matunda ya mti wa uzima na akala, maana yake angejua mema na mabaya, alafu angeishi milele. Maana yake angefanana na Mungu. Ndio maana Mungu anathibitisha, anasema hivi, huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na nini na mabaya. Kwa hiyo uelewe kwamba baada ya kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, kulikuwa na tunda jingine, tunda la mti wa uzima, na ambalo Biblia inataja katika kitabu cha Ufunuo kwamba wale watakatifu wa Mungu wataenda kula matunda ya mti wa uzima. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikuthibitishie leo kwamba Adamu na Hawa hawakufanya uzinzi. Adamu na Hawa hawakufanya uasherati. Adamu na Hawa hawakuvuana nguo ndio wakamkosea Mungu. Bali Adamu na Hawa walitenda dhambi ya kula tunda kama tunda. Tunda kama tunda. Hapo ndipo walipomwasi Mungu, walipoasi maagizo ya Mungu. Na mauti wao ndio walioileta, si Mungu. Roho ya mauti haikuwepo, lakini dhambi ya uasi hiyo ndio iliyoleta roho ya mauti. Hivyo ndugu yangu, Mungu akubariki sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza kwa muda huu mfupi, na kutakia baraka za siku mpya, baraka za mwaka mpya. Mungu wa mbingu na nchi akubariki.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.